Baada ya kuwepo kwa tetesi nyingi zaidi zikimhusisha Clatous Chota Chama kuweza kujiunga na klabu ya wananchi Young Africans, lakini sio siri tena na sio tetesi tena, bali asubuhi hii ya leo wananchi Young Africans wameweza kuweka wazi rasmi, wameweza kumsaini Clatous Chota Chama kwamba ni mwananchi, na Chama taarifa inavyosema kwamba amesaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya wananchi Young Africans. Kulikuwa kuna tetesi mbalimbali zikimhusisha yeye kujiunga, huku tarehe 30 mwezi wa 6 2024, tunazungumzia ni hapo jana, Chama ndio amemaliza rasmi mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba, na rasmi amefanikiwa kwenda upande wa pili kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans. Kulikuwa kuna misimu mingi zaidi Yanga wakihusishwa na Clatous Chota Chama na maneno akawa mengi kila mara wanamsajili Chama lakini anacheza kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini leo hii wamefanikiwa kuinasa saini ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwa mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo Chama ni green and yellow, msimu unaofuata atakipiga kunako kikosi cha Young Africans katika msimu wa 2024 2025. Tuambie mtazamo wako ni upi na maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili huu wa wananchi Young Africans? Kama ni shabiki wa Young Africans utatuambia kwamba usajili huu ni una maana sana kwa upande wenu au ni usajili wa kukomoana kama wengine ambavyo wanaweza kudai. Tunakumbuka kwamba kuna sajili mbalimbali zilishawahi kufanywa na Young Africans, wakitokea wachezaji kutokea Simba, lakini mara nyingi kuna ambazo zinafeli na kuna ambazo zinafaulu. Tunazungumzia usajili wa Augustine Okrah ambaye Okrah Magic alitoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans wakaweza kumsajili Okrah, lakini hajaja kukionyesha kile kitu ambacho walikitarajia. Kuna usajili wa Jonas Mkude ambaye yeye kwa upande wake kwa kiasi fulani ameweza kuonyesha mchango wake kunako klabu ya wananchi Young Africans mara baada ya kuweza kuachwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie kwa mtazamo wako, ni usajili sahihi kwa upande wa wananchi Young Africans? Chama atenda kufanya kitu gani hasa na kukisaidia kikosi kwa mtazamo wako? Kama ni shabiki wa Young Africans, umepokeaje usajili huu? Utatujuza. Kama ni shabiki wa Simba, umepokeaje usajili huu kuondoka kwa Chama kunako klabu yako ya wekundu wa Msimbazi Simba? Maoni yenu ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.